Kama unatarajia kuwepo kwa pambano la maonyesho kati ya bondia Mike Tyson na bondia Evander Holyfield, huenda lisiwepo pambano hilo. Nazungumza hivyo kwa sababu hivi karibuni bondia Evander amesikika na kunukuliwa na chombo cha habari cha TMZ kwamba uongozi wa Mike Tyson umechelewa juu wa kuweka mezani oda ya pambano hilo. Kumekuwa na mazungumzo kuelekea katika pambano hili, mazungumzo ambayo wapinzani hao wawili wastaafu, Evander ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 59, lakini kwa upande wa Mike Tyson yeye ana umri wa miaka 56. Sasa Evander niweze kusema kwamba amechagua busara zaidi, kwani amesema kwamba uongozi wa Mike Tyson umechelewa na sasa yeye ameshamaliza kila kitu, yani ameshamaliza masuala mazima ya ngumi ama amestaafu kwa ujumla. Na mara baada ya kauli hiyo ya Evander, watu mbalimbali nimeona akitania katika mitandao ya kijamii kwamba Mike Tyson hatapata tena huduma ya sikio la Evander, kwa maana pambano la pili mabondi yao walipokutana, Tyson aliweza kumng'ata sikio Evander. Sasa ndio hivyo, Evander anasema kwamba uongozi wa Mike Tyson umechelewa kuweka oda ya pambano hilo la maonyesho, na kwa sasa yeye ameshamaliza, yani amestaafu moja kwa moja. Evander ambaye ni bingwa mara 4 wa uzani wa juu, kambi yake iliripotiwa kufanya mazungumzo na kambi ya Tyson kuelekea katika pambano hilo, na mazungumzo hayo yalifanyika mwaka 2021, lakini pande hizo zote mbili hazikuweza kufikia mwafaka au hazikuweza kufikia makubaliano juu ya pambano hilo la maonesho. Lakini walivyokuja kwa mara ya pili ndio hivyo sasa, Evander meneja wake na yeye mwenyewe wameambia TMZ kwamba inaonekana tuliishia tu kupoteza muda wetu katika kikao hiko cha mwaka 2021, lakini kwa sasa ndio hivyo, kauli imetolewa kwamba pambano hilo halitakuwepo, kwani uongozi wa Mike Tyson umechelewa kuweka oda na kufanya mazungumzo mengine na bondia Evander ama uongozi wa Evander au kambi ya Evander, na kwa sasa Evander ameshamaliza, yani amestaafu. Ndio kwa mujibu wa TMZ walipozungumza na Evander mwenyewe akitoa kauli hiyo. Na mwaka 2021 wakati wa mazungumzo wa kambi zote mbili za Evander na Mike Tyson, inaripotiwa kwamba pande hizo mbili zilikuwa zimefanya mazungumzo na walikubaliana kwamba waandae pambano ambalo kiasi cha fedha ni dola milioni 50, lakini hakuna kilichoweza kufanyika. Kwa hiyo kauli ya Evander ni hiyo kwamba uongozi wa Mike Tyson umechelewa na kwa sasa yeye ameshamaliza, yani amestaafu moja kwa moja. Na hivi karibuni kulikuwa na taarifa za bingwa huyo wa dunia wa zamani, anamzungumzia Mike Tyson, kwamba hali yake si nzuri kiafya na alionekana akiwa katika wheelchair, yani kiti cha walemavu na fimbo ya kutembelea katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Miami, na alionekana hivyo akiwa amewekwa katika kiti hiko cha walemavu, na inaripotiwa kwamba bingwa huyo wa zamani wa uzito wa juu anasumbuliwa na ugonjwa wa maumivu ya neva za mgongo. Na kama utakuwa unakumbuka, Mike Tyson mwezi uliopita alizungumza juu ya afya yake alipokuwa katika mahojiano ya kituo cha Hotboxing na kusema kwamba, au kutania niweze kusema hivyo, kwamba siku yake ya kufa imekaribia. Huyo ni Mike Tyson alipokuwa akihojiwa na kituo hiko cha TV, jambo ambalo pia bila shaka linatia mashaka kufuatia kauli hiyo na hali yake ya afya kwa sasa. Wengi wanadhani kwamba huenda gwiji huyo wa masumbwi duniani anajitabiria kifo. Sisi tunamwombea Mike Tyson aweze kupona haraka. Lakini kama ukiwa unatembelea peji ya Instagram ya bondia Mike Tyson, haoneshi kama alikuwa katika hali hiyo, maanake posti zinazowekwa zinaonyesha Mike Tyson akiwa katika furaha, na hivi karibuni aliweka posti akiwa amekaa katika kiti hivi, lakini pia pembeni yake kuna vinywaji huku akiwa anavuta sigara na kuandika kwamba mimi napitia gereji za chini chini, niko katika chumba cha rais kwenye amana. Aliandika hivyo Mike Tyson kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini story kubwa ni kwamba Evander yeye ameweka bayana kwamba kwa sasa ameshamaliza na hatarajii tena kupanda ulingoni.
Na uongozi wa Mike Tyson umechelewa juu ya kuweka oda kwa pambano lake hilo la maonyesho, kwani mwaka 2021 pande hizo mbili zilikutana, lakini makubaliano hayakuweza kufanyika ama hayakuweza kufikiwa. Kwa sasa Evander anasema amemaliza kila kitu na uongozi wa Mike Tyson umechelewa. Nini mtazamo wako juu ya wakongwe wa ngumi duniani na uwezekano wa kuwepo kwa pambano lao la maonyesho? Tujidiane katika sehemu comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini pia kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter, tafuta One News TZ, au ukiangalia hapo chini katika maelezo au katika description utaona linki ambayo itakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter za One News TZ.